No, mimi sio mwanamke tegemezi kwa sababu nafanya kazi, sijui niwekaje, ila mimi mpaka ongee kwenye mahusiano na mimi nimesha kuchunguza sana, nimesha kuzoom sana. Na kingine, mimi nikiingia kwenye mahusiano na wewe, nikikupenda nakupenda for real, nakupenda sana. Yani hata mtu atokea niambie huyu yuko hivi, huyu ana hiki, tapita hapa itatokea huko. Sijui labda wanasemaga watoto wa Arusha ndo wako hivyo navyosikiaga, lakini kwa mimi niko hivyo, nikikupenda nakupenda kweli, ila nikikuchukia nakuchukia kweli yani nikikuchukia na kutoa ile for real yani. Yeah, ila nikikupenda nakupenda mpaka nakera.
Kumekuwa na tetesi kwamba Kidawa anatoka kimapenzi na bosi wake ambaye ni Steve Mweusi. Tetesi zimekuwa nyingi sana, natamani leo nipate ufafanuzi kutoka kwako. Je, Kidawa una date na bosi wako ambaye ni Steve Mweusi ama imekaaje hii? Tuweke sawa siku ya leo ndani ya PTVTanzania.
Mtu yeyote ambaye nafanya naye kazi siwezi kudate naye kwa sababu hapo kutakuwa hakuna kazi tena. As mtoto wa kike kutakuwa kuna kaibu fulani, alafu mwisho wa siku utaharibu kazi.
Aibu gani sasa ambayo utaipata?
Ukisha date na mtu unayefanya naye kazi, kama kwa mfano bosi wako au labda mfanyakazi mwenzio, yani unajua kuna kaibu fulani kanakuwepo kwa
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwa hiyo Kidawa sio mwanamke tegemezi.
No, mimi sio mwanamke tegemezi kwa sababu nafanya kazi. Yeah. Sometimes unajua kama mwanamke kuna vitu unakuwa unahitaji sijui niseme kufanyiwa, I can say kufanyiwa, lakini unaweza kuta sometimes mtu ulioko naye anakuwa labda maybe ana delay kufanyia. So kama unakuwa na hiyo pesa ambayo unahisi wewe unaweza ukafanya hicho ambacho ulitaka yule mwanaume akufanyie, kwa upande wangu mimi waga huwa nafanya kwa sababu ni ya kwangu, sio namfanyia mtu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa shilingi ngapi imedondoka?
Maybe mimi sipendagi kusema kwamba imecost like how much.
Naona angalia nywele ilivyonyooka huko kichwani huko, nywele hiyo simu mbili chini chini kuna mkoba hapa white umenyooka. Shilingi ngapi Kidawa?
No, my dear, mimi siweza. Yaani mimi sipendi kusema ina cost how much nilivyowea.
800,000, 600,000 hivi.
No, I can't say. Yeah.
Lakini ukiweka wazi inakuwa ni poa zaidi.
Sasa hizo zitakuwa sifa. Kwa mimi siwezi.
Okay.
Yeah.
Bwana hongera, umekuja kumsupport Steve Mweusi bwana, bosi wako huyo.
Yeah, ni bosi wangu afu ni mwanangu afu ni mshikaji, mtu fulani peace. Kwa hiyo lazima, yani we must support him.
Okay.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza Steve Mweusi anaanza kuapproach kwamba nataka unaonekana ama kufanya kazi kwenye crew yangu. Ulijisikiaje?
Of course nilijisikia vizuri kwa sababu mtu anapokuapproach ufanye naye kazi ndo unapojua kiwango chako cha sanaa kimefikia wapi. Yeah, so I was happy.
Okay. Kazi yako ya kwanza kufanya kazi na Steve Mweusi, shilingi ngapi ambayo ulilipwa na ukafurahi sana ukasema kweli Steve Mweusi ni bosi ambaye anajali sana wafanyakazi wake?
Kazi yangu kabisa ya kwanza kabisa. Sio pesa kubwa sana, lakini I can say kwa kazi tunaifanya, I can say ni kubwa. Unajua hakuna pesa ndogo, ni matumizi waga ndo makubwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo it's not a big amount but pia sio small amount.
Okay. Umekuwa ni mwigizaji ambaye unafanya vizuri sana ukiwa na Steve Mweusi. Kuna asili gani imejificha ndani yako ambako unanyoosha kweli kweli kwenye kazi mbalimbali za Steve Mweusi?
Kiukweli nahisi kitu cha kwanza kwenye kazi yako ukitaka uifanye vizuri zaidi, uipende kazi yako. Kwa hiyo nahisi kwa sababu mimi naipenda kazi yangu. I mean napenda ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Namna unavyokuwa unafanya kazi na Steve Mweusi, kumekuwa kuna maoni mbalimbali kwamba warembo kama nyinyi muda mwingi mnatumikishwa kwenye kazi, mnakuwa mna kama vile tunavyoona picha mbalimbali za mahaba nini na nini, kwamba mnatumikishwa sana, malipo huwa ni madogo sana. Hii kwako ikoje?
No, sio kweli. Inategemea na mtu unayefanya naye kazi. Kama nilivyosema awali, Steve ni bosi afu ni mwana afu ni mshikaji. Kwa hiyo kuna time labda ukiona hichi kitu hakiko sawa au haya malipo yako hayakuridhishi, unamfuata tu, yani ule ubosi unaweka pembeni, unamfuata, bwana mwanangu hivi na hivi, hii sio poa, hii haiko sawa, hii hainikizi. Na kwa vile ni bosi fulani au mtu fulani muelewa, mnaelewana tu.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna zile changamoto za kazi kwamba wadada si sometime labda mnaomba rushwa za ngono ili mfike level fulani. Kwako Kidawa ilikuwaje kwa mara ya kwanza kabisa unaingia kwenye sanaa? Changamoto za rushwa ya ngono kwako zilikuwepo ama hakuna changamoto ambayo ulikumbana nayo mpaka sasa Kidawa uko hapo na shine?
Ziko nyingi sana, siwezi kusema hakuna, nitakuwa muongo kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na hakuna mtoto wa kike ambaye atongozwi, my dear. Yeah. So zilikuwepo nyingi sana, lakini namshukuru Mungu niliweza kuzivuka salama. Yeah, hadi leo nilipo hapa.
Ulikwepaje?
Jamani, kwani si kila jaribu linapotokea linakuwa na mlango wa kutokea? Yeah, so mimi nilipata mlango wa kutokea hadi sasa hivi nilipofikia, namshukuru Mungu.
Okay. Hivi ni muda gani tangu anze kufanya kazi na Steve Mweusi?
Sasa hivi ni almost 3 years ama 4 years, something like that, yeah.
Wewe, kwa hiyo miaka 3 unafanya kazi na Steve. Okay. Kumekuwa na tetesi kwamba Kidawa anatoka kimapenzi na bosi wake ambaye ni Steve Mweusi. Tetesi zimekuwa nyingi sana. Natamani leo nipate ufafanuzi kutoka kwako. Je, Kidawa una date na bosi wako ambaye ni Steve Mweusi ama imekaaje hii? Tuweke sawa siku ya leo ndani ya PTVTanzania.
Kiukweli sio kweli. Hicho kitu sio kweli.
Sio kweli kivipi? Na maana walioongea hawajafanya tafiti.
Mimi siwezi kutembea na bosi wangu. Cha kwanza kabisa kwa mimi najisemea mimi. Mtu yeyote ambaye nafanya naye kazi, siwezi kudate naye kwa sababu hapo kutakuwa hakuna kazi tena. As mtoto wa kike kutakuwa kuna kaibu fulani, alafu mwisho wa siku utaharibu kazi.
Na aibu gani sasa ambayo utaipata?
Ukisha date na mtu unayefanya naye kazi, kama kwa mfano bosi wako au labda mfanyakazi mwenzio, yani unajua kuna kaibu fulani kanakuwepo, kwa hiyo kunakuwa hakuna kazi tena. Hizo rumors za kusema kwamba mimi natembea na Steve Mweusi nimeshazisikia sana. Yaani sio kwa watu tu, hata ukipost kitu kwenye comments, some people, watu wengi sana wanajua labda mimi niko kwenye mahusiano na Steve kwa sababu ya kazi nyingi tunazofanya tunakuwa tuko pamoja. Yeah. Lakini hicho kitu sio ukweli. Na kama msanii vitu kama hivyo vinatokea, na ukishakuwa msanii unatakiwa ukubali yote. Wale ni mashabiki wanavyoongea, wewe kubali, lakini deep inside your heart wewe unajua unachokifanya na unachokitaka. So mimi sina mahusiano na Steve Mweusi wala sitembei naye.
Zile picha zile ndo huwa zinaleta gumzo na maswali mengi sana. Kuna picha fulani hivi huwa unapost kwenye peji yako, mara umemwekea mkono begani Steve Mweusi, mara hivi na hivi, si na nini, mahaba kama yote. Ndio maana wanazengo wanaenda moja kwa moja kwamba hapa haiwezekani, lazima relationship ipo hapa, lazima mahusiano yapo hapa.
No, jamani, picha mtu yoyote anaweza akapiga na wewe any post mkaweka tofauti tu na zile post zenye utata. Na katika posti zangu mimi na Steve Mweusi sidhani kama kuna posti hata moja ambayo ina utata. No, posti zote ziko okay kwa mimi ninavyoona.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo posti zote sio za mahaba.
No jamani, wabongo wape picha caption watakuwekea wenyewe.
Unamwona Steve Mweusi yule pale. Wa Steve wewe anakusalimia Kidawa. Au sio? Okay. Kwa hiyo hakuna picha ya mahaba na Steve.
No, hakuna.
Okay. Kwa hiyo zile comment wewe unawajibu au unanyamaza?
Sio kila comment unajibu. Kwanza mimi sio mtu wa kujibu comment sana, hata ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, yaani mimi sio mtu wa kujibu comments. Yeah, kwa sababu sometimes comments ukizifuatilia kuna zinazovunja moyo, kuna zinazokufurahisha, kuna disappointments kama nilivyosema. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kusoma comment wala kujibu. Yaani unaweza kwa comment ujinga wote unaojisikia. Yaani napita kama sioni.
We.
Yeah.
Lakini vipi Steve huwa anaona zile comment kwamba Kidawa una date na Steve?
Of course anaona na anajua, na hata yeye mwenyewe namwambiaga kwamba watu wanajua kwamba mimi na wewe we are dating while it's not true.
We. Kwa hiyo huwa unamwambia?
Namwambia kwa sababu pia hata nisipomwambia anaona. Yeah.
Okay. Sawa, sasa hivi uko single eh?
Mimi siko single.
Kidawa hivi uko kwenye mahusiano sasa hivi Kidawa?
Yeah.
We. Mme wako ni mwanasanaa mwenzako ama mme wako ni mtu wa kawaida?
Correction, sina mume, sijaolewa.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo huna mme, hujaolewa. Kwa nini?
Si jamani, ndo niko kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo sasa hivi upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Okay. Labda mpenzi wako ulimpataje Kidawa?
Penzi si unakutana naye popote tu jamani.
Ah, popote pale unakutana naye mpenzi, au sio?
Yeah, mpenzi unakutana naye popote Mungu alikokupangia. Mnaweza mkakutana barabarani, mnaweza mkakutana kwenye party, yani sehemu yoyote.
Okay.
Yeah.
Ulikutana naye wapi mpenzi wako?
Mpenzi wangu mimi sikukutana naye bwana.
Ilikuwaje sasa?
Yeye ndo alinitafuta.
Eh? Alikuja DM ama ilikuwaje?
No, we was friends. Yeah, tulianza na urafiki. So, si unajua baada ya urafiki ndo tukaingia kwenye mahusiano.
Ah, ukakunjua moyo Kidawa pale.
Baada ya urafiki wa muda mrefu. Yeah, kwa sababu my dear, mimi kuingia kwenye mahusiano na mimi sijui niwekaje, ila mimi mpaka ongee kwenye mahusiano na mimi nimesha kuchunguza sana, nimesha kuzoom sana. Na kingine, mimi nikiingia kwenye mahusiano na wewe, nikikupenda nakupenda for real, nakupenda sana. Yani hata mtu atokea niambie huyu yuko hivi, huyu ana hiki, tapita hapa itatokea huko. Sijui labda wanasemaga watoto wa Arusha ndo wako hivyo navyosikiaga, lakini kwa mimi niko hivyo, nikikupenda nakupenda kweli, ila nikikuchukia nakuchukia kweli yani nikikuchukia na kutoa ile for real yani. Yeah, ila nikikupenda nakupenda mpaka nakera.
Wewe ukimpenda mwanaume unaingia moja kwa moja, miguu, kichwa, mwili, upu.
Na miguu yote mpaka masikio. Nakupenda mpaka nakera.
We unazama moja kwa moja.
Ila kikubwa tu unipende vizuri, usiponipenda vizuri tena hapo inakuwa changamoto.
Okay, labda kwa mara ya kwanza Kidawa, ulivyompenda mwanaume na akaja kukusaliti akakupa majonzi, mpaka sasa hivi unazidi kuumia, ilikuwa ni lini?
Sikumbuki, ila ishatokea
Uliumizwa kwenye mapenzi?
sana. Na ni mtu ambaye nilimpenda sana sana, yani hata kama anasikia hii interview anajua kabisa yeye ndo nayemuongelea. Ni mtu ambaye yani sijui mwenyewe anajua kabisa jinsi gani nilimpenda. Yes, na kaniumiza, but namshukuru Mungu nimeweza kumove on na maisha yangu kama unavyoona. Yeah, unaambiwa sometimes mtu anaweza kaja kwenye maisha yako ila akawa sio fungu lako. Unaweza ukampenda mtu ukamheshimu, akaonyesha kukupenda, lakini akawa kumbe wewe unahisi mwenzio anakupenda, kumbe anakuektia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.